Mbalimbali baada ya, na Mungu wetu ni mwaminifu, atatenda. Nitakwenda kusoma neno la Mungu. Nitakwenda kusoma neno la Mungu, nitahubiri kama dakika 15 tu, sitakuchelewesha, utatoka kwa muda mzuri. Neno linalotoka katika Warumi 8 mstari wa 14. Tutasoma Warumi 8 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema kama jinsi ambavyo limeandikwa, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa wema wako na fadhili zako za ajabu. Asante Baba, toka asubuhi umekuwa ukitufundisha. Rabo shaika lianda rabo sika, ribobo shaika lianda rabo saika, ribobo shika ribobo shaika. Ubarikiwe kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Asante kwa sababu unatupenda, ndio maana umekuwa ukitufundisha ili tufikie kimo chako Kristo. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Bariki neno lako, bariki maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kama jinsi ambavyo nimesoma neno la Mungu, anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Toka Jumatatu tulikuwa tuna maombi kwa ajili ya kuombea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulikuwa walimu mbalimbali, lakini tulikuwa tunagusia habari za Roho Mtakatifu. Nataka nikutie moyo kwamba Mungu ni mwema na mwaminifu, na ahadi ya Roho Mtakatifu ni kwa ajili yetu sisi na wote ambao wameokoka, hata kama umeokoka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huyu Roho wa Mungu ni Roho mwaminifu, na yeye anakuja ndani mwako, yaani ukikubali, ukifungua moyo, yuko tayari kuingia ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini sasa Mungu ameona kwamba atupe huyu Roho wa uzima? Tukisoma pale, ukisoma Matendo 1:8 anasema ni ahadi ambayo ameitoa Baba. Ukisoma Matendo 1:8 ni ahadi ambayo ameitoa Baba, ni ahadi yetu kwamba atatupa Roho, atatupa Roho ili atutie nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma ile Yohana Matendo 1:8 anasema atatupa Roho wake Mtakatifu ili atutie nguvu, tuwe mashahidi wake kuanzia hapa mpaka kule Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tamani kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Usikae ndani ya kanisa pasipokuwa na huyu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosoma neno nasema kwa kuwa wao wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kinyume chake wale wasiokuwa na Roho wa Mungu, hao sio wana wa nani? Wa Mungu. Huyu Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu. Biblia sehemu nyingine inasema ni Roho wa Kristo. Sehemu nyingine inasema ni maji yaliyo hai. Sehemu nyingine inasema ni maji, ni Roho wa uzima. Sehemu nyingine anasema yani ni Roho anayeuisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatutia nguvu katika maeneo mbalimbali. Kwa nini sasa tutamani kuwa na huyu Roho Mtakatifu? Tunatamani kuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu ameona sisi peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi peke yetu hatuwezi. Tuko duniani, kuna shida mbalimbali, kuna mapito mbalimbali tunayoyapitia. Na ukisoma katika Efeso 6:11 mpaka 18 tunaona kwamba tunaingizwa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee. Naomba unisomee Efeso 6:11 mpaka 18.